Zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi, yani Morning Light kutoka hapa Gilgal, naomba nichukue nafasi kwa salimuni nyote katika jina la Yesu Kristo, tukiwa na shukrani nyingi mbele za Mungu ambaye ametuamsha salama na kutupa kuiona siku njema ambayo imeifanya kwa ajili yetu. Na mimi naomba nikupeleke moja kwa moja katika ujumbe wa siku ya leo wa kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgal Mwanza. Tutaupata katika Warumi sura ya 4 mstari wa 16 na ule wa 17. Maandiko anasema, kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuhuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Katika jina la Yesu ninaomba akili ya kila moja asubuhi ya leo iweze kufunguka kuwa tayari kupokea ujumbe wa imani ambao ulimfanya Ibrahim akawa Ibrahim tunayemtaja leo, ulimfanya Ibrahim kuitwa baba wa imani, ulimfanya Ibrahim kuwa kwamba sisi sote tu uzao wake kwa sababu ya imani yake, na sisi sote tunaitwa wabarikiwa kwa sababu ya Ibrahim. Yesu Kristo alizaliwa katika jamii ya Ibrahim kwa sababu ya vile ambavyo Ibrahim alimwamini Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na imani ambayo inaweza ikatengeneza historia, imani ambayo inaweza ikaacha alama. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Na hili ndilo ambalo nataka nilizungumze katika siku hii ya leo, imani ambayo inaacha alama au inadumu, imani ambayo alama yake inadumu, kwamba kuna mtu aliwahi kumwamini Mungu kubakia kizazi kimoja hadi kingine. Matendo ya imani au kazi za imani ya mtu aliyewahi kuishi basi zibakie hata kama hayupo, watu wajue kuna mtu aliwahi kuishi akimwamini Mungu na akatenda mambo ya imani ambayo mpaka leo yanasimama. Hapo tunaongelea kizazi labda cha 4, cha 5, cha 6, cha 7 baada yake, na watu wanasema imani ya mtu fulani hii hapa tunaiona kwa kuangalia mazao au matunda ya kuamini kwake, jinsi ambavyo yameendelea yamesimama. Matunda na mazao ya kuamini kwake katika Mungu bado yamesimama, bado yanaonekana. Mambo ambayo aliyafanya kwa njia ya imani yake katika Mungu yapo. Amekufa, lakini mambo aliyofanya katika imani yake yapo. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Ukienda katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 unaweza ukamwangalia kwa karibu huyu mzee Ibrahimu, ile namna yake ya kuamini ambayo ilikuwa ni imani ambayo imeshindikana kufa na haitakufa. Imani za watu hufa, imani za watu hufa wakifa, kwa sababu waliamini kwa ajili yao wenyewe, waliamini wapate chakula na kweli walikuwa wanapata chakula. Wakisha kufa kwamba walikuwa wanakula au walikuwa hawali, hakuna mtu anakumbuka tena. Walimwamini Mungu tu kwa kuvaa kwao, waliamini Mungu tu kwa mambo ya maisha yao ya siku kwa siku. Hawakumwamini Mungu imani ya kimaono, imani ambayo mtu anaamini na halafu anakufa na vitu ambavyo imani yake ilivitenda vinabaki vipo na watu wanaendelea kuviona. Aina ya mbegu ya imani inabaki inaota na kukua na kuzaa matunda hata kama yeye hayupo. Imani ya namna hiyo wengine hawana, wanaweza tu kuwa na imani ya mambo ya wakati wao, mambo yanayoendana na wakati wao, mambo yatakayokomea wakati wao, kula, kuvaa na kulala, mambo ya kwao wenyewe, mambo ya matumbo yao wenyewe, mambo ya comfort zao wenyewe, raha au maisha mema ya kwao wenyewe. Wakishaisha yameisha pamoja nao. Walifanya mambo ya kwao, hayana mahali popote yanaweza yakarithiwa, wala hayana sifa za kurithiwa. Hayawezi kutoka mtu mwingine kwenda mwingine.
kwa sababu yalikuwa ya kwao. Walijitazama wao, wakajiona wao, wakaishi kwao, chochote walichokifanya kwa Bwana kwa ajili yao, basi ikakomea hapo. Imani yao ilikuwa ni hiyo tu, kwa ajili yao. Kristo Yesu mwana wa Mungu asifiwe. Lakini imani ya Ibrahimu katika kitabu cha Waebrania sura 11 utagundua kwamba haikuwa imani kwa ajili yake mwenyewe. Inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani akakaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Kwa maana alikuwa ikutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe, labda niruke habari ya Sara kwa sababu naongelea leo Ibrahimu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwa imani, mstari wa 17, kwa imani alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, maana yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwa Biblia inazungumza mtu huyu ambaye alipoambiwa atoke kwenye nchi yake aende nchi nyingine, alienda akaambiwa na Mungu, hii itakuwa urithi wako na uzao wako. Akasema yes, hilo ndilo natafuta. Natafuta maisha ambayo si yangu peke yangu, ni maisha ya kwangu na uzao wangu, maisha ambayo hata kama sipo uzao wangu utabaki nayo, yataendelea kuwa alama kwa uzao wangu. Nitamwamini Mungu kwa mambo ambayo nitayaishi, na nikiyaishi hayatakufa na mimi nitakufa, yatabaki na yatabaki, na uzao wangu utanufaika, kwa sababu yatakuwa bado yanaishi. Yatabaki ni alama, yatabaki yapo hata kama sipo, kwa sababu naamini imani ambayo itadumu, imani ambayo haifi leo, haifi kizazi kimoja, imani ya vizazi vyote, imani itakayoendelea kwa matendo ya imani itakayofanya, matendo ya imani itakayofanya, nafanya yale ambayo ni zaidi ya kizazi changu, ni zaidi ya mimi kula na kuvaa, ni zaidi ya mimi kupata mahali pa kulala, ni zaidi ya mimi kuendesha gari, ni zaidi ya mimi kumiliki nyumba. Nazungumza maisha ya imani ambayo yanaacha alama ya ufalme. Wazee waliotembea kwa imani katika miaka hiyo, kama huyu mzee hapa ambayo tunamzungumza anaitwa Ibrahimu, alimwamini Mungu, na Mungu huyu ni wa ajabu sana. Ndani mwake kuna nature ya kutaja mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo. Kwa wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu, vizazi vya Ibrahimu huko mbele na yatakayotendeka katika vizazi vya Ibrahimu yalikuwa hayapo, lakini yeye anataja yasiyokuwako kana kwamba yapo. Anamwonyesha Ibrahimu nyota za mbinguni, anamwambia uzao wako ni mkubwa kama hivi. Ibrahimu hana mtoto na ni mzee, na Abrahamu anamwamini Mungu, mara anajua Mungu huyu anataja yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Huyu Mungu ndiye tunayeweza kumwamini, tukamwamini kwa imani ambayo itadumu, imani ambayo haikomei, matunda yake hayakomei kizazi chetu, imani ambayo matunda, tukishaamini imani ile ina matunda yatakayodumu vizazi vingine vingi, inaweza kaendelea kuligusa taifa, ikagusa maisha ya watu, ikagusa vizazi, ikagusa mataifa, hata kama hatupo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na katika imani hii Ibrahimu hakurudi nyuma, aliendelea mbele. Alipoambiwa kuna nchi hiyo ambayo unarithi wewe na uzao wako, Mungu akamtoa katika nchi ile akampeleka katika nchi nyingine. Maandiko yanasema Ibrahimu hata angetamani kurudi, lakini aliamua kutokurudi kwa sababu anajua nchi aliyoahidiwa ni bora zaidi kuliko hiyo ambayo wametokea. Kwa hiyo hakutamani kugeuka.
Alimchukulia yeye aliahidi kwamba ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema katika mstari wa 13 wa Ibrania 11, hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Walikuwa na amini vitu wanaona miaka mingi ijayo kwa mbali sana, wakamwamini Mungu. Vingine wanajua havitakuwa kwa wakati wao, lakini hawakuleta ubinafsi kwamba kama si vya wakati wetu, bora tu concentrate, tujielekeze kwa vitu vya wakati wetu. Kuna watu ambao nazungumza nao katika asubuhi ya leo, wana aina za imani, ukiwaambia wafanye vitu ambavyo ni vya vizazi vingine hawataki, hawako tayari. Wanataka waone vya wakati wao, wakifanya waone vya wakati wao. Ukiwaambia tuwekeze, tuweke nguvu zetu, tuweke maombi yetu, tuweke fedha zetu, tuweke rasilimali zetu kufanya vitu vya vizazi vijavyo, wanasema hapana, sisi tunaweza tu kufanya vya wakati wetu. Vile ambavyo hawaoni matunda kesho hawafanyi, hawajitoi kufanya kwa sababu wanataka kuona vya wakati wao. Hiyo imani, baba yetu Ibrahimu hakuwa na imani ya namna hiyo. Alikuwa na imani inaona vizazi vingi, inaona utimilifu wa ahadi za Mungu tokea mbali, inashangilia ahadi za Mungu ambazo yenyewe haitafaidi, yeye mwenyewe hatafaidi, yeye mwenyewe hataona kwa macho yake ya mwili. Anaona katika imani ya kiroho, anaona makubwa, anaona kizazi chake, anaona mataifa makubwa na namna Mungu atakavyotembea na wokovu mkuu utakaotendwa huko katika miaka ambayo yeye hatakuwepo. Halafu maandiko anasema anashangilia tokea mbali, anazishangilia. Hiyo ni imani ya ajabu sana. Imani ilimfanya huyu mtu akatembea, akaja akaishi kama mgeni katika nchi ya ugeni, akawa kama mtu anatangatanga, kama hajui analofanya. Watu wa imani za leo wangemwona kama hana akili. Wale wanaotaka watende na kuamini vitu ambavyo watanufaika wao tu basi, wangemwona hana akili huyu. Unahamaje? Unazunguka zungukaje ugenini hivi? We una akili gani? Eti Mungu amekwambia mambo ya vizazi maelfu ya miaka yajayo, halafu wewe umekaa unasema unaamini, huku unasumbuka hapa, unazunguka zunguka. Lakini Ibrahimu alikuwa anajua kushangilia ahadi za uzao wake, mambo yatakayotimia kwa watoto wake na wajukuu zake na wengine ambao watajiunganisha na imani hiyo, hata kama hawatakuwa uzao wake kwa jinsi ya mwili. Anashangilia hata kwa ajili ya hao, anashangilia kwa jamii nyingine itakayokula matunda ya imani yake huko miaka mingi ijayo, anashangilia. Na kwa sababu ya kuona hizo, maandiko yanaenda kusema kwamba Ibrahimu anasema mstari wa 14, kwa maana hao wasemao maneno kama hayo onyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, kana kwamba na kama wangelikumbuka ile nchi waliotoka wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa walitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Haleluya! Mtu huyu anaona kwa mbali sana, anamwamini Mungu, hatafuti nchi yake mwenyewe, maana angetafuta ya kwake mwenyewe, ilikuwepo nchi ambayo ametokea, angeikumbuka, na kama angeikumbuka angerejea nyuma. Lakini kwa sababu alikuwa anaona nchi nyingine, nchi iliyo bora zaidi, nchi ambayo ni Yerusalemu ya mbinguni, Akaiona kwa mbali, na uzao wake na warithi wa nchi ile ni watu watokao katika imani yake. Akaendelea mbele, hakutaka kurejea, kwa sababu anaona kinachokwenda kuzaliwa ambacho kwa macho ya mwili na ya damu na nyama hataona, lakini anaona na anakubali kuamini na kugharimia gharama ya imani hiyo kwa maisha anayoishi, kwa sababu ya kule kuona. Tamani imani hiyo. Nimezungumza habari ya Ibrahim aliyemwamini Mungu ayataje mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Leo kuna mambo tunayaona, Ibrahimu aliyaona katika Mungu ataje mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Kuna mambo hata sisi hatujaona, Ibrahimu alimwamini Mungu kwayo miaka mingi iliyopita, na alimwamini Mungu ataje hayo pia yasiyokuwepo kana kwamba yapo, na tutayaona na hayo pia. Mungu atusaidie katika ujumbe asubuhi ya leo kwamba tujifunze kumwamini Mungu si kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Tuchukue hatua za kiimani kutenda mambo ya imani ambayo ni kwa ajili yetu na vizazi vyetu na jamii kubwa ya miaka ijayo. Imani ambayo itatengeneza historia kwamba tuliwahi kumwamini Mungu. Hata kama hatutakuwepo, watakaokuwepo hiyo miaka wao wanaweza kusema kuna watu waliwahi kuwa hapa, walikuwa wanamwamini Mungu. Kuna watu waliwahi kutenda kazi tunayoiona hapa kwa sababu walimwamini Mungu. Imani yetu ibaki inanena hata kama hatutakuwepo. Hilo ndilo jambo ambalo nataka kulihubiri leo kutoka kwa mzee wetu Ibrahimu, na wote tulio uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Hebu tuipokee imani ya Ibrahimu. Ilikuwa ni hiyo, si ile ya kusumbuka na ya kwetu tu. Basi tuwekeza nguvu zetu na matendo yetu ya imani kwa yale ya kwetu tu tutakayokufa nayo. Mungu atusaidie na neema ya Mungu iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa sababu ya uwepo wako na neema yako ambayo iko pamoja nasi. Nami naomba neno hili ambalo nimesema, nimetangulia kuomba ya kwamba akili za watu wako zifunguke, uweze kupokea kitu kipya ambacho nakiachilia leo katika jina la Yesu. Amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia